Kitabu cha Yeremia sura ya pili mstari wa 14 hadi wa 17. Anasema, je, Israeli ni mtumwa? Je, ni mzalia? Mbona amekuwa mateka? Wanasimba wamenguruma juu yake, wametoa sana sauti zao, nao wameifanya nchi yake kuwa ukiwa, miji yake imeteketea, haina watu. Tena wana wa Nofu na Tahpanesi wamevunja utosi wa kichwa chako. Je, hukujipatia mambo haya mwenyewe, kwa kuwa umemwacha Bwana Mungu wako alipokuongoza njiani? Ukisoma hili utaona kwamba kuna namna kanisa linatembea sio kwenye kiwango ambacho Mungu alikusudia litembee. Kuna namna watu wa Mungu wanaenda sio kwenye kiwango ambacho Mungu alikusudia waende. Andiko linasema kuna jambo la kusikitisha duniani ambapo mfalme anatembea kwa miguu na mtumwa amepanda farasi. Biblia inasema, je, Israeli ni mtumwa? Unaposoma Biblia hili usisome kama Israeli, lichukulie kama binafsi. Je, Israeli ni mtumwa? Ni mzalia? Mbona amekuwa mateka? Wanasimba wamenguruma juu yake, wametoa sana sauti zao, nao wameifanya nchi yake kuwa ukiwa, miji yake imeteketea, haina watu. Tena wana wa Nofu na Tahpanesi wamevunja utosi wa kichwa chako. Je, hukujipatia mambo haya mwenyewe? Je, hukujipatia mambo haya mwenyewe kwa kuwa umemwacha Bwana Mungu wako alipokuongoza njiani? Miji imeteketezwa kwa moto, nyumba imebaki ukiwa. Ile taji ya kifalme ambayo Mungu aliiweka juu ya kichwa cha kila mmoja imevunjwa, imeondoshwa, imechukuliwa. Wamevunja utosi wa kichwa chako. Anasema wamevunja utosi wa kichwa chako ni kwamba Biblia inasema kwamba kila mmoja amefanywa kuwa kuhani na mfalme. Anasema wastahili kuimba wimbo ule kwamba amestahili yeye kuzifungua mihuri zile saba, kwa kuwa alichinjwa akamnunulia Mungu kwa damu yake watu wa kila kabila na taifa na jamaa na lugha, akawafanya wafalme na makuhani, nao wanamiliki juu ya nchi. Huo ni wanamiliki juu ya nchi. Amefanya wafalme na makuhani. Kwa ile anaposema wamevunja utosi wa kichwa chako, maana kuna taji ambayo Mungu aliiweka juu ya kila mtu ambaye ni wa kwake, kwa sababu amefanywa kuwa mfalme, amefanywa kuwa wa kwake. Kuna taji ipo juu yake, ile taji ya kifalme, ile taji ambayo akionekana mahali katika ulimwengu wa roho vitu vingine vinatakiwa vibow down. Ukiangalia zile movie mfano za Nigeria, wakati wanaigiza kwamba kuna mfalme afu kuna watoto wa mfalme. Watoto wa mfalme wanapotembea barabarani, watu wakiwaona wanapaswa kuinama mbele zao, sababu ndio kanuni ya kifalme. Kwa Mungu anasema alifanya wafalme na makuhani. Kuna kitu, kuna alama ambayo inawekwa kwenye kichwa cha mtu, ili katika ulimwengu wa roho anapotembea ile alama inaonekana, roho zinamuona, mazingira yanamuona, vitu vinajua, sababu kila kitu katika ulimwengu wa roho kina respond. Hakuna kitu ambacho hakina roho. Hata kama ni jiwe lina roho, hata kama ni miti ina roho. Ndio maana alisema watu hawa wasipige kelele, hata haya mawe yatapaza sauti. Na ndio maana Biblia inasema anaweza kaiamuru bahari, aliamuru bahari isivuke mipaka. Kwa hata maji nayo yanaweza karespondi katika ulimwengu wa roho, yanasikia na yanajua. Ndio maana anasema kwamba aliamuru bahari isivuke mipaka yake. Kwa bahari inajua kwamba huu ni mpaka wangu, sistahili kuvuka. Anasema kwamba nazishuhudiza mbingu na nchi, kwa ardhi inasikia. Biblia inasema kwamba I make them my witness. Kwa anga linasikia na mbingu na ardhi inasikia, zinatunza rekodi, kwa zinaweka kumbukumbu, kwa zina akili manake, zina mind manake. Sababu kama hauna ubongo hauwezi kutunza kumbukumbu, kama hauna mind hauwezi kujua kipi cha kuachia kwa wakati. Kwa hata viumbe vingine vyote na vitu vyote ambavyo havisemi, kuna namna katika ulimwengu wa roho vimewekewa kitu kingine ambacho vinaweza vikadaka mazingira ya ulimwengu wa roho na vikarespondi. Na ndio maana Biblia inasema hivi, hapo mwanzo Mungu alipoumba mbingu na nchi, ile Mwanzo sura ya kwanza aliumba kila kitu katika ulimwengu wa roho. Sura ya pili akaja akasema kwamba Mungu alipomaliza kuziumba mbingu na nchi, hapakuwa na mti wa kondeni bado, hapakuwa na mnyama yoyote, hapakuwa na mmea yoyote. Kwani kwa sababu Bwana Mungu hajanyeshea nchi mvua. Kwa nini hajanyeshea nchi mvua? Sema kwa sababu hapana mtu wa kuilima ardhi. Kwa Mungu akachukua mavumbi ya ardhi, akafinyanga, akamtengeneza mtu, akampulizia puani, yule mtu akawa nafsi hai. Alipokuwa nafsi hai, vile vyote katika ulimwengu wa roho ambavyo viliumbwa Mwanzo sura ya kwanza na wakati sura ya pili havikuwepo, mtu alipokuja kuilima ardhi, mvua ikanyesha na vyote vikaja. Kwa vilikuwepo vimeshaumbwa, ila vilikuwa vinasubiri mtu Aliyo katika ulimwengu wa roho aje kwenye mazingira na venyewe viitikie kwenye vile vitu kwa yule mtu. Ndio maana Biblia inasema kwamba viumbe vyote vinaugua vikisubiri kufunuliwa kwa wana wa Mungu. Kwa mazingira yale ambayo mtu yumo, anapoishi, anapokaa, anapotembea, anapofanyia kazi, anapofanyia biashara yake, kila kitu kinaweza kikarespond upande wake. Ndio maana ukisoma habari za Ibrahim na Lutu ndugu yake, wakati wameingia mgogoro, Ibrahim akamwambia Lutu, chagua eneo ambalo unataka kuchukua. Biblia inasemaje? Lutu akachukua bonde lote la Sodoma, then akajongeza hema yake mpaka Gomora. Kama alichukua bonde, maanake Ibrahim alibaki mahali ambapo hakuna bonde. Maana ile nchi ilikuwa ni nchi ya vilima vilima. Alipochukua bonde lote, maana Ibrahim alibaki mahali ambapo hakuna bonde. Na tunajua kisayansi, mahali ambapo pana bonde ndipo penye rutuba, ndipo panapozaa vizuri. Alibaki milimani, mahali ambapo hapazai vizuri. Mvua ikinyesha inabeba rutuba, tunapeleka bondeni. Kwa na Biblia inasemaje? Aliangalia ile bonde akaliona lizuri, lina nawili, limestawi, akalichagua. Lakini Ibrahim alipobaki mahali ambapo ni kilima, ambapo hakuna rutuba, kila kitu kiliota upande wake. Kila kitu kiliota upande wake. Kwani kwa sababu vitu vyote vina respond katika ulimwengu wa roho. Kwa anasema kwamba wamevunja utosi wa kichwa chako. Maana nini? Kuna alama ambayo Mungu ameweka katika ulimwengu wa roho kwa kila mmoja. Anapokanyaga kila kitu kinatazama na kinajua kwamba huyu ni wa upande huu, tunatakiwa tu respond upande wake. Huyu ni wa upande huu, tunatakiwa tu respond upande wake. Huyu ni wa upande huu, tunatakiwa tu respond upande wake. Kile kitu kikiondoka, ukifika mahali. Ndio maana Mungu alipoondoa kile kitu kitu fulani juu ya Israeli, akasema kwamba nitazifanya mbingu ziwe shaba juu yako na ardhi iwe chuma. Kwa maana ni kwamba haikitakuzalia. Ndio maana Adam alipokorofishana na Mungu, Biblia inasema michongoma na miiba itakuzalia. Kwa mazingira yanazaa kitu kingine kinyume na kile ambacho Mungu alikusudia kizae. Isaya 42:22. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo, wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Hakuna mfalme ambaye anakuwa mateka. Ili mfalme uwe mateka, lazima ile nguvu ya ufalme wako iwe haina nguvu juu ya yule ambaye anakuteka. Na ndio maana hakuna mfalme wa Israeli aliyechukuliwa mateka mpaka kwanza Mungu amekusudia wawe mateka. Anasema wamefungwa, wamefichwa katika magereza, wamekuwa mawindo wala hapana aokoaye, wamekuwa mateka wala hapana asemaye rudisha. Kwa hiyo kusudi kubwa la Mungu juu ya kanisa lake ni kufanya urejesho, kurudisha wale walio mateka, kurudisha wale waliopotea, kuinua wale walioshushwa, kuganga wale waliovunjika mioyo, kuponya wale walio wagonjwa. Ndio maana nasema wamechukua mateka, hakuna aokoaye. Hakuna, wamechukua mawindo, hakuna aokoaye. Wamekuwa mateka, hapana asemaye rudisha. Kusudi la Mungu juu ya kanisa lake ni kufanya restoration, kufanya urejesho kwa kila kilichoibiwa. Ameweka program fulani ambayo iko wazi kabisa kwamba mvua ishuke kwa wakati wake na kunyesha mahali kwa wakati wake, ili ilete urejesho, ili ilete urejesho na watu waenjoy maisha ya urejesho tena. Ndio maana Yesu alipokuja duniani alisema kwamba nimekuja kurejesha kile kilichopotea, nimekuja kutafuta kile kilichopotea, kwamba kuna kitu kiliondoka, kuna kitu kilipotea, kuna kitu kilichukuliwa na adui, then nimekuja kukirudisha hicho kilichopotea.